Mwenyekiti wa Bodi ya Takwimu Zanzibar, Balozi Amina Salum Ali, amesema ataendeleza juhudi na kutekeleza mazuri yaliyoachwa na mwenyekiti mstaafu wa bodi hiyo kwa kujenga jamii itakayokuwa na uwezo wa kutumia takwimu kwa kupata maendeleo. Akifungua kikao cha tano cha Bodi ya Takwimu pamoja na kumuaga mwenyekiti mstaafu wa bodi hiyo Saidi Gharib Bilali katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, amesema matarajio yake ni kuendeleza shughuli mbalimbali ikiwa ni kuthamini mchango wake kwa kuboresha utendaji wa kazi hizo.
Kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa bodi mstaafu kwa kuwa nilipata briefing japo fupi kwa kazi nzuri aliyofanya, na wajumbe naambia wajumbe wote mnaendelea. Kwa hiyo nyote kwa pamoja nawashukuru kwa kazi nzuri mliofanya, na mimi kwa sababu nimeingia katikati ambapo yeye ameondoka na mimi nimeingia, nitaendelea kufanya na kutekeleza yale ambayo mazuri alikuwa mkiyafanya, lakini pia ninaamini katika maeneo ambayo kuna binadamu changamoto nazo haziachi kuwepo, changamoto zinakuwepo. Kwa hivyo nisiseme sana, lakini natarajia kwamba tutakwenda vizuri na tutaongeza nguvu zaidi na matokeo yatakuwa mazuri zaidi kushinda ya kuongeza haya ambayo tumekwisha kuyafanya pale awali. Ndugu yangu kakaangu Dr. Saidi, mimi nakushukuru sana, lakini sitosita kuja kukutaka ushauri kwako kwa sababu sisi tumetoka pamoja na tunafahamiana, tunajua uwezo wako. Nitahitaji sana msaada kutoka kwako na ushauri wakati mwingine. Sababu sisi binadamu huwezi kujua yote, na panapo binadamu kuna mengi, nataka mengine subira, mengine nini mengine. Kwa hiyo niseme hayo tu, lakini baadaye kabla tujaanza kikao nitataka nieleze yale mambo utendaji ninavyotaka mimi kazi ziende, kwa sababu sitaki baadaye ndugu zangu mkanielewa vibaya wajumbe, lakini hasa watendaji wakanielewa vibaya.
Akitoa shukrani kwa wajumbe wa bodi, mwenyekiti mstaafu wa Bodi ya Takwimu Saidi Gharib Bilali amesema wajumbe hao walitumia umakini mkubwa kwa kuhakikisha wanafanikiwa katika kuendeleza majukumu yao ya kazi. Aidha, amesema ana matumaini makubwa na mwenyekiti mpya na anatarajia ataongoza vyema bodi hiyo na kuendeleza mahusiano mazuri ya nchi za nje kwa kuleta maendeleo katika nchi ya Zanzibar na serikali yake.
Katika mambo haya kuna vitu vitatu, kuna namna tatu ya kupokea haya maneno. Kuna watu wana hamu ya kukusikia, utasema hivi, na kuna watu kama wanangojea pesa hadi yao waondoke. Unajua unapokuwa pahala unataka kupewa kitu, unasema, ya maneno yanaitwa barnamij, hatutaki bwana, tunataka hebu tusikie uende zako huko alafu tupate mambo yetu sisi, kama zawadi inakuwa. Na wengine namna ya tatu inakuwa watu wanakuwa wanasema alikuwepo mwenzetu, na tushukuru kwamba kaondoka na in one piece. Muhimu sana katika shughuli za kiserikali. Sisi tulibahatika kufanya kazi tukastahafu. Maisha haya yanakuwa ni fursa kubwa ya kuchangia wakati sisi tushafanya kazi na tukalipwa na tukawa tumeondoka salama. Sasa hapa unakuja na uzoefu katika hali hii na unasema kwamba maadamu nimetafutwa nikapewa, unajitahidi sana kufanya kazi katika hali hii. Sasa nianze kumshukuru Bi Mayasa, mtakwimu mkuu, huyu anaitwa CGS, bara anamuita SG, hapa tumuita CGS, Chief Government Decision, mtakwimu mkuu wa serikali na watendaji wake kwa ushirikiano mkubwa walionipa mimi katika kufanya kazi kama mwenyekiti wa bodi. Nashukuru sana sana, pamoja na kwamba ni kazi ngumu aliyokuwa amekaa mazingira yake ya kufanya kazi na kufanya kazi pahala pa siasa. Kufanya kazi pahala madam pana watu wengi ni siasa. Kuna watu watapokea neno lako hivi, watapokea hivi, watalia vuruga vuruga nyingine, watalitengeneza. Ni mambo ambayo ya kawaida katika watu wengi walifanya kazi. Na watu wengi wenyewe ambao wana akili na wana watendaji wenye hamu ya kufanya kazi na wengine wenye malengo. Kwa hivyo haya yanakuwepo katika na nilikuwa nikimwambia siku zote mambo mengine chukulia kwamba ni sehemu ya working space ya kazi zako. Kwa hivyo alifanya kazi na sisi, na mimi binafsi nilifanya kazi katika wakati mwingine ni mgumu, kwa sababu kuna vijana na kuna mvuliana vile vile wakati mwingine walikuwepo.
Ni mambo ambayo yanatokea katika mazingira ya kazi. Kwa hivyo namshukuru sana kwamba tuliweza kufanya kazi nzuri, na tuliweza kufanya kazi nzuri mimi na wenzangu katika awamu hii. Tulifanya mambo mengi ya kama ni milestones tulifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuja kuyaona, tusipochukua wakati mkubwa kueleza hayo, kwa sababu sote hapa ni mashahidi au ni part ya hiyo shughuli ambazo tumezifanya hapa. Kwa hivyo ni kazi ambayo, lakini ningependa kusema moja ambayo tulifanya zuri ni tulizungumza sana kuhusu taratibu za wafanyakazi hapa, ambayo nafikiri yamefika pahala pazuri utaratibu ule, na mkakati wa takwimu ambao umefika mbali vile vile, na kuna mikakati miwili ambayo nipata. Kuna Zanzibar Zanzibar Strategy ambayo zamani ilikuwa National Strategy na Zanzibar Strategy for the Development of Statistics, na nyingine ni strategy ya takwimu, sera ya takwimu. Haya ni mambo makubwa sana na yatatusaidia watu wa takwimu na sisi katika kuwa na dira ya jinsi ya kwenda bodi yako mwenyekiti. Nashukuru hili sana. Niwashukuru vile vile wenzangu wajumbe wa bodi. Hawa walinipa support kubwa sana. Hata siku moja hawa watu hawakunishauri vibaya wala hawakufanya njama ya kwamba huyu mwenyekiti huyu kwa kweli, walikuwa ni support kubwa, na nilifaidika sana na ni watu wenye uzoefu sana hao. Ni watu wenye uzoefu, wana experience nyingi, wamo katika position kubwa na walitumia position zao na uzoefu wao katika kuhakikisha kwamba bodi yetu inafanikiwa. Bodi ya Zanzibar ya takwimu, mwenyekiti, ni nzuri kwa maana ina watu ambao ni wana influence katika Wizara ya Fedha. Ulikuwa waziri wa fedha. Tuna katibu mtendaji yupo hapa na tuna kamishna. Tuna kamishna hapa na tuna katibu mtendaji. Na nyote makamishna, mashaallah. Hawa ni watu wakubwa sana ambao wanaweza kanong'ona kule mambo yote yakikwama, na kwa bahati huko nyuma hayakukwama kwa sababu hii ya presence ya watu kama hawa. Kwa hivyo niwashukuruni sana kwamba tulifanya kazi vizuri sana. Kazi ya takwimu ni kubwa, na mimi ilikuwa ni mafunzo mengi nimepata. It was a very very beautiful learning curve, kwamba kuna mambo yanafanywa katika nchi yetu quietly, silently, lakini yana powerful impact katika nchi, yanafanywa hapa. Na siku zote mimi nitakuwa balozi mzuri wa kuelezea huko, wala hatukuwalaumuni. Nitasema hapana, nyinyi hamwajui wale wale wanafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya nchi. Na mimi nilikuwa na motto, what is out there must be in here. Yaani takwimu ni kuhusu mambo ya nchi. Lakini kwa sababu ya udogo wetu na mwanzo wetu hatuwezi kuchukua kila kitu kwa tunasema tunatolea nini taarifa. Lakini nafikiri tutakuwa tunakwenda huko. Tukielekea huko tutakuwa tumefanyia favor au service nchi yetu katika kutoa taarifa zinazohusu watu na maisha yao na nyendo zao katika uhakika mzuri ambao wanastahili kujua. Sasa hivi wamo katika mambo ya sensa, mwenyekiti, ni mambo makubwa sana yanatokea kila miaka 10. Pengine wenye viti wa nyuma huko hawakuwahi kupata uzoefu huo. Lakini sisi tumepata uzoefu kidogo, na bodi hii itakuwa ni sehemu ya shughuli kubwa na muhimu kwa taifa, hizi shughuli za sensa. Nafikiri vile vile kutakuwa kuna mambo ambayo itaonekana umuhimu wa bodi yetu hii. Mwisho ni seme kwamba Ninaondoka hapa na mnaita simanzi, nostalgia. Nostalgia eh? Kwa sababu hawa nimezoea kuwa nao kwa miaka mitatu minne, kwa miaka 4. Kwa hivyo lazima utakuwa na nostalgia, utakuwa una simanzi kwamba hawa wenzangu tutakutana, kwa sababu hapa ni padogo sana. Lakini na faraja kwamba anachukua nafasi yangu ni ndugu yangu Balozi Amina. Ni unajua wewe unaweza ukaitwa dokta kwa doctor of philosophy, dokta makaratasi, Dokta Afua yuko hapo na Dokta Msaraka wako pale. Hawa kwa sababu wanaonekana kwamba ni wanaweza waka absorb na waka adapt to hali yoyote ile katika mambo haya. Lakini Balozi Amina, mimi namkumbuka balozi wa Umoja Mataifa, mimi namkumbuka waziri kwanza, waziri katika ofisi ya Rais Bara, waziri wa fedha hapa, alikamata nyadhifa nyingi hapa na bara. Sasa this is more than what you need katika wenyekiti wa bodi. Na alikuwa balozi wa Tanzania, balozi wa Afrika, sio wa Tanzania, balozi wa AU kwenye Umoja wa Mataifa. Yani alikuwa anawakilisha bara la Afrika. Mimi wakati nilikuwa niko New York nafikiri. Kwa hivyo hawa ni watu, huyu ni mtu ambaye ana wealth of information, experience na exposure, na muwe na matumaini, mufurahi tu, muwe na tulieni, kwa sababu ni mtu ambaye atatuongoza uzuri, ataiongoza uzuri bodi yetu kabisa. Tulipokuwa tunachukua nafasi yetu hii kama bodi ya tatu na ya nne, tulikuwa tuna skirmishes kidogo kule NBS, lakini nafikiri wakati naondoka hapa namkabidhi Balozi Amina, tuko vizuri tu na wenzetu wa NBS, tuko vizuri sana.
Kikao hicho cha tano ambacho kina lengo la kupanga mikakati madhubuti na kufanya kazi kwa ufanisi ili kuendeleza ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar. Mtazamaji wa OCGS, ili kupata habari mbalimbali kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.